Juu hukomi na hamkomi, kila wakati ni kudanganya watu na Uhuru Kenyatta, kila wakati ni kudanganya watu na Raila Amolo Odinga. God one, mnaenda to an extent ati mnajifanya vile mnajipanguza machozi vile Baba Raila Amolo Odinga anajipanguzaga. Si msimame imara, watu wa Kenya, msimame imara, hata mkishikwa vile hawa akina Ruto na Rigathi wanatumanaga, Babu Owino ashikwe kama mjinga, ati ashikwe yeye ni kama mjinga na anafanyia watu wa Kenya vizuri. Juu amekataa mambo yao, juu amekataa kununuliwa kama kuku, juu anatii baba, juu anasema yeye hawezi akatoka ODM na Azimio. Nyinyi mnashinda, kazi yenu ni kumuwinda kama swara. Hiyo kitu mtakoma. Na nikamwambia siku ingine, wacha hivyo mlienda ati mkamwekelea tena ati ako na kesi, ati nyinyi DPP ati mnataka Babu ati akuage kwa koti, atatumikia watu wa Embakasi East lini na kuaga kwa hizo koti? Mnasema kwa nini mnafanya hivyo? Na wale wanaua wale wanaiba, wale wananunuliwa, ni kwa sababu wanageuka katiba ya chama. Hamwapeleki kwenye mnasema mnapeleka watu, sio ati mnafurahisha watu. Mimi najua ile target uko nayo Ruto, unataka ukijaza hiyo kikapu yako unasema ukuja ugeuze katiba, na mimi na watu wengine hatutaitikia. Na ndio unataka kugeuza katiba ni kwa sababu ulikuja kujua watu saa hii wanasema afadhali wangesikia Uhuru Kenyatta, kwa sababu kama wangemsikia hii nchi ingekuwa miles ahead, lakini saa hii imerudi nyuma. Wanauliza, kwani shetani ni nini aliingililia kwa hii nchi? Shetani, kwa nini uliingililia hii nchi? Kwa nini tulisikia Rigathi na Ruto saa hii wanauliza? And that's why utakuwa desperate, utaendelea kukua desperate na 2027 God one. Hata watu wanauliza, si kesho yake mtokee, muondokee, muondokee Martha Karua wakiwa na Baba Raila Amolo Odinga, muone vile hii nchi itanyoroshwa mpaka mkipita hivi mnamsaluti, mnasema kweli tulikuwa tumetupa bao. Na nyinyi wa Kenya mwenye mnaangalia tu na macho na Mungu amempatia akili ya kufikiria na kutenda, kwa nini mnanyamaza watu wenu wakinunuliwa? Kwani hamuoni hawa watu wetu wanamalizwa kisiasa? Na nyinyi ni kwa sababu mko haki God one.